Tumetekeleza wajibu wetu kama chama cha siasa. Tumefanya maandalizi yote, tulikiandaa chama kuanzia hatua ya awali ya kuweka wagombea. Tumeweka wagombea nchi nzima. Kwa huu uchaguzi tunapaswa kuweka matumaini makubwa na kwenda kuchagua, sio kwa sababu ya ushabiki wa vyama. Twendeni tukachague viongozi ambao wanabeba dhamana ya maisha yetu, wanabeba dhamana ya maisha ya watoto wetu, wanabeba dhamana juu ya shughuli zetu za uchumi, wanabeba dhamana juu ya ajira zetu, wanabeba dhamana juu ya maisha yetu ya kila siku, biashara, machinga, bodaboda, watumishi wa umma, wafugaji, wavuvi. Kila mtu akimchagua mwenyekiti wa kijiji kwa uhakika na mwenye dhamira iliyo njema, maana yake ndipo mwanzo mzuri wa kupata serikali ambayo hata mkipata diwani bogas kama huyu mlionaye, hata mkipata mbunge bogas kama huyu mlionaye, hata mkipata serikali nzima bogas, mkiwa na mwenyekiti wa kijiji mtaamua mnataka nini, hamuhitaji nini katika eneo lenu. Kwa ndugu zangu, huu uchaguzi unahitaji umakini kwa Watanzania wote. Nazungumza na wakazi wa Migori na Mtera. Twendeni tukafanya uchaguzi kesho. Licha ya figisu nyingi za hawa manyang'au, licha ya maumivu makubwa Tanzania ambayo tunayapitia, sisi viongozi wenu tumepata wakati mgumu sana, kama ilivyokuwa 2019. Kamati kuu tumefanya vikao vingi, vingine hata hatukuamua kuzungumza, kuambia Watanzania tunakutana na kufanya mashauriano na kufanya tafiti kwamba tunajua mipango mingi miovu inayofanywa na CCM ya kuzuia uchaguzi. CCM kwa haya wanayoyafanya ya kuengua wagombea. Leo wakati niko njiani nakuja, napigiwa simu na viongozi kwamba mawakala wetu wamezuiliwa kuapishwa. Nikampigia msimamizi wa uchaguzi anaitwa Gama wa wilaya wa jimbo letu, hakupokea simu yangu. Hasa kwa sababu dawa ya muhuni nilikuwa muhuni zaidi yake, nikaomba simu ya watu nilioambatana nao, nikampigia, iliita mara hii akapokea. Mara hii mimi kwangu imeita kwa zaidi ya sekunde 40 hajapokea, kwa sababu anajua akiona simu ya SOSOPI kimenuka mahali. Napokea, naambia Gama, kwa nini hupokei simu yangu? Migori hamtaki kuapisha mawakala wetu. Msimamizi ameenda kuapisha mawakala wa CCM, ameondoka ofisi za kata, polisi wamemsindikiza kwenda eneo ambalo halijulikani. Mnataka amani ya nchi hii ama hamtaki amani ya nchi hii? Akasema hapana mheshimiwa, ninaomba wajiandae waende ofisi ya kata, wataenda kuapishwa, naomba nitoe maelekezo. Anapiga simu, CCM wameapishwa ofisi za kata kwa sababu ameona aibu. Ikabidi nikawambia sio kwamba waende, wako ofisi za kata. Ikabidi sasa wapige simu. Baada ya simu kuwa imepigwa, wanaambiwa waende wakaapie mahakamani. Unaona kabisa dhamira haikuwa njema.